Miongoni mwa alama za Kiyama, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema, man yash minkum, atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mambo mengi sana, ataona itilafu tofauti nyingi sana kati ya wanadamu. Hata haya yanayotokea ni katika ishara na alama kwamba ulimwengu sasa unakwenda kwisha. Hasib nafsaka kabla an tuhasab, ihisabu nafsi yako ndugu yangu katika iman kabla haijahesabiwa. Lakini kaa lia na Allah tabaraka wa taala akupe husnul khatima, mwisho mwema. Yawezekana mimi ninaongea baada ya nusu saa au baada ya dakika 5 nikawa umenisahau, nikawa tahta thara, nikawa chini ya mchanga, taakulu ni dud, wananila mimi wadudu. Sasa wasia wangu kwa kila mtu ambaye anapumua katika mgongo wa ardhi, yasimdanganye mate, isimdanganye nafsi, isimdanganye pumzi, usimdanganye muonekano wake, ile shakhsia. Ajiulize kwa nini ameumbwa, ametokea wapi, yupo wapi na atakwenda wapi. Haya maisha, huu ulimwengu ni kitu ambacho cha kupita. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Ukilijua hilo, hautahatarisha maisha ya mwenzako, hautataka amani ivunjike, bali wewe utakuwa focus yako una focus kwa Allah tabaraka wa taala. Namna gani baada ya kutoweka katika ulimwengu wa dunia utafika vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa kuwa watu wamepoteza hofu ya Allah tabaraka wa taala, ndio maana haya yote yanatokea, na watu wako tayari amani ivunjike, watu wako tayari bila kujua kwamba hata hiyo time ya kumwabudu Allah, kumuomba Allah, kuandaa mazingira ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi utaandaa mazingira yako Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu? Wote wana nafasi ya kulitafakari hili ambalo ninalizungumza na kubadilika na kujiuliza, alafu kufanyia kazi haya nitakayo yasema. Ndugu yangu, huwa nasema inawezekana hiki kinywa kinachozungumza kina mapungufu zaidi, lakini wewe fanyia kazi haya yanayosemwa. Mimfika yadhharu mafika. Ndugu yangu katika imani, suwaiatin, vijisaa, Allah tabaraka wa taala anaweza akaudamirisha ulimwengu kwa vijisaa, lakini Allah tabaraka wa taala anatuonea huruma kwa sababu ya wanyama na watoto wadogo, ikiwezekana hata na wanawachuoni. Tuige kwa waja wema waliopita, walikuwa wanaoleana huruma na wanatakiana amani na wanatakiana shukrani. Ilikuwa salafu saleh akiamka asubhi anamuelekea mwenzake kwa lengo la kumtakia shukrani, anamuuliza kaifa haluka, yule atajibu alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, nimeamka vizuri, hali yangu iko vizuri. Hawa walikuwa anaishi vipi? Mtu anaamka asubuhi, anamfuata mwenzake, anamuuliza umeamkaje asubuhi? Akishukuru basi anajua mashallah, nimemsababishia apate wema. Kwa hiyo na wewe unalipwa wema. Kwa sababu nini? Al-umuru bimaqasidiha, mambo yote yanazingatiwa maksadi ya mtu, kile alichokusudia. Ndugu zangu, tuishi katika wema. Allah tabaraka wa taala atatusababishia kufunguliwa milango ya khairati Riziki zetu zitafunguka, lakini hata uongozi hatutoulaumu. Lakini bila kuishi katika mafundisho, kila siku tutalaumu hali ngumu, viongozi hawatutendei haki, ilhali kwamba sisi wenyewe tumesababisha majanga ndani ya nchi yetu. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.